Asante sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kusafiri salama na kufika salama. Kwa upande wetu timu ya Ruvu Shooting tumetoka kwenye uwanja wa mazoezi, tumejiandaa kwa ajili ya kucheza na Simba kesho. Simba ni timu kongwe, tunaiheshimu, wachezaji wazoefu, benchi la ufundi zuri, tumewaona uwezo wao, na mimi ni timu bora, lakini na sisi tumejiandaa kwa ajili ya mpambano huo ili kuleta upinzani na kupata pointi tatu chanya. Tutaingia kwa kuwaheshimu na game plan yetu tulivyoiweka, tuna imani tutaweza kupata matokeo chanya kesho.
Hayo ni maelezo ya kocha msaidizi wa Ruvu Shooting.
Asante sana. Hayo yote ni sehemu ya mpira na ligi ya sasa hivi imekuwa ni ngumu sana. Kila timu inapambana kupata matokeo, lakini utakuwa shahidi kama unakuja kwenye viwanja unaona kwa jinsi tunavyopambana na tunavyocheza, na wakati mwingine matokeo ya mpira yanatokea. Lakini sisi tumejiandaa vizuri kwa kesho, tofauti na Ruvu hiyo anaifikiria ya kupigwa goli nyingi, sio 7-5. Tumeshazifanyia kazi na imani kesho uje utajionea mwenyewe tulichokipanga.
Asante mwalimu kwa majibu mazuri, na karibisha swali la pili sasa. Swali la pili, karibu.
Inatuathiri kama timu kwa kweli, kwa sababu ndio tunacheza vizuri, lakini hatupati matokeo chanya, na mpira unaamuliwa kwa kupata magoli na kupata pointi tatu. Hilo tumeliona, tunalifanyia kazi hasa kwenye sehemu ya mwisho ya finishing. Tumelifanyia kazi kutokana na striker yetu katika mikimbio na kila kitu tumekifanyia kazi. Nina imani tutakuja kufanya vizuri zaidi tu.
Asante. Swali la mwisho. Swali la mwisho. Yes.
Kwa upande wa wachezaji ambao tutawakosa kuna Abdulrahman Musa, kina Mnyate ambao wapo katika kozi za kikazi zile, lakini wale kwa majeruhi majeruhi wameanza kugeni, tumeanza nao mazoezi mpaka sasa tunafanya nao mazoezi. Waliokuwepo kwa sasa hivi wote watakuwepo, kufanya nao kazi.
Asante sana mwalimu, na sisi Bodi ya Ligi Kuu Tanzania tunakutakia maandalizi mema kuelekea mchezo huo.
Kikubwa bwana, namshukuru Mungu kwa kufika hapa vizuri. Wachezaji wangu wako vizuri, wako kambini, walikuwa wanaendelea na mazoezi leo vizuri, na tumejiandaa vizuri leo kwa ajili ya kupambana na Simba.
Sawa, full kwa niaba ya wachezaji wanasema wameshajiandaa vizuri kwa ajili ya kupambana na Simba Sports Club. Kama kuna maswali kutoka kwenu basi nayakaribisha sasa hivi. Karibu sana.
Kapteni Buruzuru, nahitaji kufahamu kutoka kwako maandalizi yenu ya mchezo ujao, maanake nyuma ni mbali, lakini tumeona Ruvu Shooting imetengeneza nafasi nyingi sana, lakini mnashindwa kubadilisha nafasi hizo kwa magoli.
Kwa swala hilo tumeshajiandaa vizuri kama mwalimu alivyoongea, wachezaji wako kambini kwenye mikimbio yao ya kuendeleza leo kesho kwa kucheza mechi ya kesho. Kwa hiyo tunaweza tukapata matokeo mazuri.
Asante. Swali la pili. Swali la pili, tawakati. Hakuna swali? Sawa, karibu.
Furuzulu, nyinyi kama wachezaji kuto kushindwa kupata matokeo kwenye mechi takriban 4 hivi mfululizo kuelekea katika mchezo wa kesho, pressure ipo kubwa kiasi gani kama wachezaji?
Simba ni timu kubwa sana, lakini na sisi tutacheza nao kwa kinidhamu ya kiuchezaji ya uwanjani vizuri ili tupate matokeo.
Pressure ya kutopata matokeo karibuni kwenu ikoje? Ndio swali la msingi la mwanahabari. Pressure, hamna pressure yoyote kwa sababu mmecheza michezo kadhaa hamjapata matokeo mazuri.
Pressure ipo kubwa, lakini ndio matokeo ya mpira ndio yanavyokuwa vile. Unaweza ukacheza mpira na usipate matokeo, unaweza kucheza mpira ukapata matokeo.
Asante. Swali la tatu na la mwisho kwake Full Zull Maganga. Karibu.
Kapteni, kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya klabu ya Simba, wachezaji kambini, inawezekana kuna mazungumzo yenu nyinyi wenyewe kuelekea ule mchezo timu mfano wa Simba, Yanga, Azam, wakati mwingine ukiwa mnaweza kukutana nazo, wachezaji wenyewe kuna namna ambavyo mnaweza kupeana hamasa ikitumika.
Wewe kama twiga mwenye uzoefu na ukongwe wako, unaongea nini na wachezaji wenzako wa Ruvu kuelekea mchezo wa aina ya kesho dhidi ya Mnyama?
Hatuongei zaidi ya mchezo wa kesho tu. Kila mchezo sisi tunakuwa tunaongea. Sio mchezo wa kesho tu. Kila mchezo tunakuwa tunaongea wachezaji wenzangu.
Mnaongea nini?
Tuongea kukabiliana na matokeo, tupate matokeo chanya ambayo si atatufaidisha katika mchezo wetu wote tunaocheza.
Asante sana Full Zull Captain pamoja na kocha msaidizi, tunawatakia maandalizi mema kuelekea mchezo huo. Asante. Na hapa sasa tunakuwa tumefikia mwisho.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari, endesha gari haraka.